Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi ni Safar mwaka 1446 sawia na 26 mwezi wa Agosti mwaka 2024, dakika nazo zikiwa 12 takriban zimetoweka baada ya saa 5. Mpenzi msikilizaji, karibu sana popote pale ulipo. Unajua hii ni mida ya kipindi Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakukujia kila Jumatatu kuanzia mwendo wa saa 3 kamili, saa 5 kumradhi, hadi saa 7. Itimiapo saa 6 bila shaka tutaweza kupokea muhtasari wa habari ikiwa ni kwa lugha ya Kimombo, kisha baadaye tutaingia katika awamu ya pili. Siku ya leo Sheikh wangu bila shaka Ismail Ofwale ananiambia anazungumzia kuhusiana na Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni yupi kiongozi wa imani? Kwa lugha ya Kimombo anasema who is the spiritual leader between Prophet Jesus and Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Popote pale ulipo na kukaribisha sana mpenzi msikilizaji. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh wangu Ismail Ofwale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How is your Monday morning?
Alhamdulillah, it's nice. We have to appreciate Allah subhanahu wa ta'ala for this neema.
Very true. Kabisa.
Naam.
Yeah, it's very good seeing you. Karibu sana upate kutuelimisha inshallah.
Asante, shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha tukaweza kufika siku ya leo bila kutarajia na bila kumlipa chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kumuhonga, maana hakuna yeyote anaweza kumuhonga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapotaka jambo lake lifanyike, basi anasema kuwa na linakuwa. Kwa hiyo leo mimi na wewe msikilizaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukaweza kuamka ili tuzidi kuendelea kumpwekesha, kumuomba na kumwabudu bila kumshirikisha na aina yoyote ya viumbe alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema kubwa ambayo yule ana akili peke yake ndio analifahamu hilo, yule ana akili peke yake ndio anakubali, na yule ana akili ndiye anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ni kinyume na ni tofauti kabisa na wale hawatambui kuwa leo tuko duniani na kesho utaondoka, ama wakati wowote unaweza kuondoka. Na mfano ulio hai ni uende pale mochari, utajua kweli wale waliolala walikuwa hai kama wewe, lakini hivi sasa twazungumza, imebaki wamenyamaza, wanasubiri kushughulikiwa katika safari zao za mwisho. Pili, unapotembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile unashukuru kuwa haujapatikana umelala katika hospitali, maana ukienda pale Kenyatta Hospital, Mpisha, Aga Khan, Nairobi, utakuta wenzako ambao walikuwa na afya nzuri kama wewe, wote wamelala kwenye vitanda wakiwa katika hali mbaya kabisa. Wengine wamewekwa mipira, wengine wanajisaidia pale pale, wengine wanakula kupitia kwa mapua na kadhalika. Lakini wewe amekujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya, ukawa unatembea na unabugia chochote kile utakipata mbele katika shughuli zako za siku, na jioni ikifika unarudi kwako unapumzika. Hii ni neema kubwa ambayo inahitaji tu kuitambua na kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ya leo ambayo tunatakiwa kuanza kuizungumzia ni kuhusu kati ya Nabii Isa bin Maryam alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni yupi kati ya hawa wawili kiongozi wa imani? Yule mwanadamu wa hivi sasa anamtegemea, mwanadamu wa hivi sasa anamtarajia, ili kupitia katika maelekezo yake uweze kufaulu duniani na uweze kufaulu vile vile kesho akhera. Kwa hakika ni mtihani mkubwa ambao mtihani huu umetukumba sisi wanadamu. Tumeghafilika, tukasahau, tukawa tunajifanyia mambo yetu bila kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi na tunatakiwa kuishi katika mipaka ya kumtambua na kumtegemea na kumwabudu yeye peke yake. Alhamdulillah, mada hiyo itakuwa sehemu ya kwanza ambayo tutaanza nayo siku ya leo. Kisha tutaingia katika sehemu ya pili ambayo itakuwa ni kutafuta kiongozi wa dunia ambaye ukimtegemea yeye basi imani yako inajengeka na utulivu wa nafsi unapatikana na amani inaenea kote duniani. Hii mada nimeileta kwa sababu ya faida ya wasikilizaji wetu pamoja na ndugu yetu Bwana Odhiambo ambaye tunamuombea sana Mwenyezi Mungu amuongoze ili aweze kuiona haki na kuifuata haki ambayo ni haki ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume aliyowaleta katika ardhi ili mwanadamu aweze kuwafuata na kufaulu duniani na kesho akhera. Ndugu yetu last week alizungumza mambo mengi na akadhihirisha kabisa kuwa hayuko tayari kukubali lolote ambalo linatoka katika vitabu tunavitumia hapa, na akajaliwa vile vile kutoa maandiko yake ambayo yeye aliona ni sawa kuyatoa maandiko hayo, na leo nikasema muda ulikatika na hatukupata nafasi nzuri, ila tu Leo tutaangalia katika maswali yake kabla hatujaingia katika mada siku ya leo. Na nikikumbuka pale nyuma tulikuwa vile vile na pending question from our sister Sarah, ambaye pia alikuwa ameuliza swali na akawa anahitaji jawabu. Sarah aliuliza kwa mujibu wa utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Elijah alikuja, John akaja na Jesus vile vile alikuja. And then she posed a question, the last prophet. Who is this last prophet and who was born in United Arab Emirates? Hilo swali nimejaaliwa kuangalia katika Biblia tunayoitumia 1952 na nimetuma katika TikTok yangu. Kwa wale wako live TikTok, ukiangalia pale utakuta nimetuma kitabu cha Isaya 21:13 na kitabu cha Waefeso 1:13. Nimetuma ili uangalie, huenda ukawa kuipata Biblia ya 1952 ni mtihani, na ile unayo hivi sasa hahitaji hilo jina Arabuni, maana the current Bible version they removed the word Arab ama Saudi Arabia. They removed that name simply because they are working tirelessly to make sure that no one knows about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So if you happen to get 1952, then you are lucky because you will find the name Araboni. The current scriptures version, that word was removed completely. It is nowhere to be seen. So dada yetu alitaka kujua kuwa huyu nabii ni nani. Namna tulivyokuwa tumefundisha katika Taurati 18:18 kuanzia 15 mpaka 18. Hichi kitabu cha Taurati kinasema kuwa atakayekuja ni nabii mfano wake Musa, na similarities zao ziko same, tofauti na Yesu mwana wa Mariamu ambaye similarities zake ziko tofauti kabisa, kwa sababu miongoni mwa similarities ambazo tunazungumzia utapata kuwa katika kitabu cha Yohana 18:22, kitabu cha Yohana 18:22, Yesu alichapwa kofi na askari aliyekuwa anamchunga mfalme, na akamuuliza, kwa nini unamsemesha mkubwa kwa ujeuri? Akamchapa Yesu kofi. Kwa hiyo hili linamaanisha Yesu hakujaliwa kuwa mfalme au kiongozi katika maisha yake. Na wakati wa Nabii Musa alayhi salam aliongoza, na vile vile wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameongoza. Kwa hiyo hakuna yule aliyekuwa anapingana au mpinzani kiongozi mwingine wakati Nabii Muhammad yuko na wakati Nabii Musa yuko vile vile. Hiyo ni tofauti kubwa ya kuthibitisha kuwa Yesu hakuwa miongoni mwa viongozi. Kisha tukija katika Taurati 34 mstari wa 10. Taurati 34 mlango mstari wake wa 10, utapata kuwa hakuna nabii mwingine aliondoka katika nchi ya Israeli baada ya Yesu, na hakuna nabii mwingine alikuja katika mji wa Israeli baada ya Nabii Musa anayefanana na Musa. Na nabii yule aliyetabiriwa ni nabii aliyetoka katika mji wa Arabuni, na confirmation tukaipata katika vitabu vitatu: kitabu cha Wagalatia 4:22 mpaka 25, utapata anayetabiriwa ni manabii wawili, mmoja akiwa anatoka upande wa Yerusalemu na mwingine anatoka upande wa Arabuni. Na confirmation yake niyo Isaya 21:13 na Waefeso 1:13. Kwa hiyo hilo swali la dada yetu Sara limekamilika, na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie wale wanafuatilia kipindi na kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidaya waweze kufaulu katika kusoma kwao na kutafakari, ili waweze kuiona haki na ile haki iweze kuwasaidia waone nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuondoka katika giza la Jahannam. Tukija katika maswali ya ndugu yetu Odhiambo, nilisema nitatumia nafasi hii kujibu hayo maswali, na aya ya kwanza ambayo nitaisoma kufungua mlango wa maswali ya ndugu yetu Odhiambo, nasoma katika sura ya 17 Bani Israel aya ya 95. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Aya inasema, sema kama katika ardhi wangalikuwa malaika, yani kama Mwenyezi Mungu angelikuwa amewaumba malaika na akawajalia kuishi katika ardhi namna sisi wanadamu tunavyoishi hapa hapa duniani, basi wakawa wanakwenda huku na kule na kurejea, wametua maskanini mwao na majumbani mwao hapa kwenye ardhi, basi bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewateremshia kutoka mbinguni malaika kuwa mitume wao, maana wao ni malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewateremshia vile vile malaika ili hawa malaika walete ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea kusema, lakini alimuradi wanaoishi katika ardhi hapa duniani ni wanadamu, na hawa wanadamu wako binadamu katika dunia hii wanaoishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mwanadamu mwenzao, akawaletea mwanadamu mwenzao ili awe mtume wao. Aya inasema vizuri sana kwa wale wanakataa kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa kwao akiwa mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sawa sawa na mitume wengine waliotangulia wote mpaka kufika kwa Nabii Isa bin Maryam ambaye ndio alikuwa mtume wa mwisho kwa wana wa Israeli, kisha akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu wote. Sasa wale wanakanusha hilo kwa kuwa angekuwa malaika badala ya mwanadamu au angekuwa Roho Mtakatifu namna wanavyodai, Mwenyezi Mungu anawajibu kwa aya hii nimeisoma kuwa hilo haliko kabisa katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana wao ni wanadamu na vile vile wanahitaji mwanadamu wa kuwalingania na kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya ambayo ina hikima ya hali ya juu kwa yule anayetafakari na kutaka kufahamu na kuelewa, bila shaka atafahamu kuwa hakuna vile mwanadamu aweza kuongozwa na malaika wakati yeye ni mwanadamu. Mwanadamu anaongozwa na mwanadamu mwenzake na malaika anatumwa kwa malaika mwenzake. Ndugu yetu Bwana Odhiambo alitoa andiko, na katika maandiko yake mengi aliyatoa, nimechagua kumuonesha kuwa aweze kufahamu maandiko na kuyatumia namna yalivyoandikwa, huenda yakamsaidia na akaweza kuiona haki na akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maandiko aliyoyatoa ndugu yetu Bwana Odhiambo, alitoa kitabu cha Luka 24 mstari wake wa 27. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 27. Hilo andiko linasema hivi, linasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mstari wa 28 unasema wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuwa na mchana, na mchana huo unakwisha. Akaingia ndani na kukaa. Ili andiko Sijapata point ambayo inaweza kusaidia msikilizaji. Kitabu ni cha Luka, nimesoma 24 kuanzia 27. Labda andiko hilo haliko sawa. Kwa hiyo alikusudia ndugu yetu kuwa huyu Yesu wanayemtegemea na kumsema mara kwa mara ni kuwa Yesu ni nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli, namna maandiko mengi yanavyosema. Kama ukilisoma andiko la Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5:31, Matendo ya Mitume 5 mstari wake ni wa 31, andiko linasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Huyu ni Yesu. Sasa ukilisoma hili andiko linavunja hoja mbili. Hoja ya kwanza, anayekubali andiko hili tunakubaliana kuwa Yesu ni mwanadamu, mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Maana andiko linaanza kwa kusema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume ili awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Ukiliangalia andiko hili vizuri na ukasoma kwa kutafakari bila kusitasita na kutatizika, ima kwa kuongeza au kupunguza, utakubaliana na hilo andiko kuwa kwa hakika hakuna mtu anaitwa Mkristo kwa andiko hilo. Hakuna mtu anaitwa Mkristo kwa andiko hilo. Andiko linasema Yesu ametukuzwa na Mwenyezi Mungu ili awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sasa swali linabaki kwako, je, wewe ni Mwisraeli? Jawabu ni la. Wapi sasa andiko linalosema Yesu huyu ametukuzwa ili awape au akupe wewe Mkristo toba na msamaha wa dhambi? Andiko liko wapi? Huyu ni Odhiambo ambaye amekita mizizi na akakomaa na akawa vile samaki amekauka. Kwa hivyo ni lazima tumpeleke taratibu ndugu yetu huyu mpaka atakapoloana, ndio atapinda arudi katika njia ya sawasawa. Ikiwa anaweza toa andiko linalosema mtu huyu Yesu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume ili awe mwokozi na awaondolee Waisraeli toba na msamaha wa dhambi zao. Tupate andiko sawa linalosema huyu mtu Yesu Mungu amemtukuza awe mwokozi kwa ndugu zetu wa Kristo. Kama andiko hilo likipatikana, basi itakuwa haina haja tena ya kufundisha kuwa Nabii Isa bin Mariam, Yesu mwana Mariamu, katumwa kwa wana wa Israeli.
Tunajaribu kumsaidia msikilizaji aweze kufahamu kazi aliyokuja nayo huyu Yesu Isa bin Mariam, mwana wa Mariamu. Na kwa sababu hilo andiko halijatosha, angalia katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 26. Kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 29, 26, samahani, 15:26, kitabu cha Mathayo. Andiko linasemaje? Yesu akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Kwangu mimi na msikilizaji pamoja na ndugu yetu Odhiambo, popote pale yuko, najua anasikiliza taratibu. Ukimuuliza katika andiko hili linamaanisha nini kati au baina ya watoto na mbwa, ina maana kuwa kuna ubaguzi kutokana na maelekezo aliyopewa Yesu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wake, na akawaita wasiokuwa Waisraeli maumbwa na akawaita Waisraeli watoto. Kwa mtizamo wa andiko hilo, asiyekuwa Mwisraeli ni mbwa na Mwisraeli naye ni mtoto.